Na nguvu, watauharibu ufalme wako. Alafu kutakuwa na ufalme mwingine, alafu mwishoni kutakuwa na ufalme wa Warumi. Na katika ufalme ule wa Rumi, katika sanamu ile, Biblia inasema kulikuwa na chuma na udongo vimeshikamana pamoja katika ile sanamu, kwamba chini ya nyayo kulikuwa na chuma, kulikuwa na udongo, vimeshikamana pamoja, na ile sanamu ikawa imesimama kubwa sana, inatisha. Lakini kukawa na jiwe, Biblia inasema ni jiwe ambalo halikutengenezwa kwa mfano wa mikono ya kibinadamu, ni jiwe ambalo limechongwa kwa namna yake. Biblia inasema huyu mfalme akaota, akaona katika njozi yake jiwe limekuja, lilipokuja likaipiga ile sanamu chini kwenye nyayo, kwa sababu chuma na udongo havishikamani hata iwe namna gani. Yaani uchukue chuma sijui utengeneze nyumba kwamba itakuwa imara, haishikamani hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi lile jiwe likalipiga lile sanamu, lile sanamu likaanguka chini, na lile jiwe likakuwa likawa mlima mkubwa, likajaza dunia nzima. Danieli akamwambia mfalme, katika zama zinazokuja, kipindi kinachokuja, utakuja ufalme. Ninaposema ufalme, na maana kwamba ni kama hivi hii Afrika yote liwe taifa moja ambalo linatawala hii Afrika lote, ambalo sisi tunakusanya kodi tunampelekea huyo mfalme. Ndio maana yake falme, sio ufalme, falme. Sasa ufalme wa Rumi ulipokuja ukawa ni ufalme ambao una nguvu, haujulikani ni wa kiroho, haujulikani ni wa nini, lakini ni ufalme ambao ulikuwa na tisha, mkali. Na wakati huo Yesu akasema ndio njia ambayo sasa nitafika. Haleluya! Wakati ulipofika, wafalme wa Rumi wakiwa wakitawala katika Israeli, walitawala katika nusu ya dunia ambayo ilikuwepo pale wakati ule. Biblia inasema Yesu akazaliwa wakati wa Rumi wanaendelea. Haleluya! Akazaliwa na Yesu alipokuja akahubiri Injili, akaipiga ile sanamu. Alipoipiga ile sanamu ikaanguka chini, na ikazaliwa imani hata wafalme hawakuweza kuizuia. Ikazaliwa imani ya Kikristo ambayo hata watu wenye nguvu mbalimbali wakashindwa kuwazuia hawa watu ambao walimjua Mungu, walimjua Yesu, wakashindwa kuzuia. Watu wakasema hawa watu wa namna gani? Ni watu ambao hawashindikani, ni watu ambao hatuwezi kuwazuia, ni watu ambao wanapindua ulimwengu. Biblia inasema Paulo aliposhika imani hii, yeye alikuwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa anapinga Ukristo. Alimuua Stefano, akasema sasa nitakomesha Wakristo wote. Wakati anaenda Dameski, na yeye akakutana na Yesu. Yesu akamwambia, wewe huwezi kushindana na mimi, mimi nimekufa kwa ajili ya watu hawa, mimi nimeteseka kwa watu hawa, mimi nimezaliwa kwa ajili ya watu hawa, watu hawa nimewanunua, nimewafanya kwa watu wangu, kwa hiyo hautaweza kupambana nao. Paulo akaanguka chini, Saulo, na kuweza kupambana. Mwisho wake na yeye akaenda Dameski. Haleluya! Kumbuka ana nyaraka ya kukamata Wakristo, watu waliomjua Yesu, watu ambao walimwamini Yesu. Ana nyaraka, ameenda kule, nyaraka zake kule, kufika kule anawaambia sasa, niombeeni, niombeeni. Wakristo wale wakamwombea, Anania akamwombea, akafunguliwa macho, mara na yeye akaanza kuhubiri Injili. Haleluya! Haleluya! Unajua watu ambao wanaipinga Injili, watu ambao wanapinga neno la Mungu hawajui kwamba wanapingana na kitu gani. Wanapingana na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wanapingana na uwezo usiokuwa wa kawaida, kwa sababu nguvu za Mungu zinatembea na hao watu wa Mungu. Nguvu za Mungu zinadhihirika na watu wa Mungu wanapolitangaza neno la Mungu na watu wanapoamini, hata ukoo wa namna gani, hata waje wachawi, hata waje majini, hata ije falme ambayo atasema sisi hatutaki watu wanaosema wameokoka, hatutaki kusikia habari zao, hatutaki kusikia ukitangaza habari za Yesu. Injili itasonga mbele.
Songa mbele. Ilianza kwa kupingwa sana. Kuna habari moja ya Yohana, huyo ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo. Yohana alichuna ngozi akadumbukizwa kwenye kisima, kwenye pipa la mafuta ya moto, kadumbukizwa ukafunika. Wakasema sasa tumemweza huyu mtu. Kuja kufunua, wakamtoa jamaa, bado yuko hai. Haleluya. Bado anaongea. Wakasema huyu ni mtu au jini? Huyu ni mtu kweli au Mungu? Hafi. Wakamchukua wakasema, sasa jamani, huyu tutashinda naye tutashindwa, tumpeleke kwenye kisiwa kimoja huko cha Patmo. Kisiwa kile kilikuwa ni kisiwa ambacho hakikaliwi na watu, kuna wanyama wakali, majoka wakubwa, hamna mtu yote anaishi kwenye kisiwa kile. Wakaenda wakamtupa, wakasema bora afie huko, aliwe na wanyama. Yohana kule akaendelea kumtukuza Mungu, akaanza kupata mafunuo, akaanza kuwa na mahusiano na Mungu. Wanyama waliokuwa kule hawakumzuru, nyoka waliokuwa kule hawakumuuma, wala sumu zao hazikufanya kazi. Yohana akaendelea kuishi kule kwa muda. Baadaye Wakristo wachache wakasema, jamani, tumemkumbuka yule mzee kule, sijui yuko katika hali gani, hebu twendeni tukamuone. Wakaenda kwenda kumkuta kule, jamaa bado yuko hai. Haleluya, bado yuko hai. Wakamchukua wakamleta tena, akiwa mzee sana, lakini ndani yake kulikuwa na roho ya Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi yake. Kwa hiyo watu hawa ambao walimcha Bwana ni watu ambao walikombolewa na damu ya Yesu, walikombolewa na nguvu za Mungu ili wawe watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nilisema jana kwamba tumeokolewa kutoka katika vifungo mbalimbali, tumeokolewa katika vifungo vya giza, tumeokolewa katika magonjwa, tumeokolewa katika shida mbalimbali. Tunapomwamini Yesu tunakuwa wazima katika roho zetu, tunakuwa wazima katika miili yetu, tunakuwa na afya tele. Watoto wetu wanalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, wanalindwa na nguvu za Mungu kwa sababu tunaye Mungu aliyetuokoa katika vifungo vya giza, aliyetuokoa katika makucha ya shetani na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunadunda. Haleluya, haleluya. Siku moja tulikuwa tunaishi maeneo ya Mkuranga, maeneo ya pwani kule Dar es Salaam. Maeneo yale Uislamu ni mwingi sana, na katika maeneo ya Uislamu ushirikina mwingi, uchawi mwingi, wafuga majini wengi. Kila nyumba kuna kijumba kimoja kidogodogo tu, yani hata hiki kikubwa cha kuabudia. Sasa nilipofika pale kulikuwa na bibi mmoja, yani alikuwa anaogopewa eneo zima, yani kijiji kizima alikuwa anaogopa kwamba yule bibi ni mchawi, hawezekani. Wakawa wanatuambia sisi, msipite kwenye ile nyumba, msipite katika eneo la yule mama, yule mama ni mchawi, wala watoto wenu wasipite pale. Na wao wanatuambia ni Wakristo wameokoka, wanatuambia kwamba msipite pale. Mimi nikasema hivi, sisi tunamwamini Mungu au tunacheza? Nikamwambia hakuna nguvu yoyote ambayo inamshinda Mungu aliyekuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaendelea, tukawa tunapita pale pale katikati, iwe ni usiku iwe ni mchana, na alikuwa anafanya kazi zake wazi wazi. Ukipita usiku ile nyumba unaona moto unawaka namna hii, ile nyumba usiku moto unawaka hivi, mchana unaiona nyumba ipo, usiku nyumba inawaka ya makuti inawaka moto kabisa. Ukienda asubuhi unakuta nyumba bado ipo na ibada wazi wazi. Sasa akasema hawa watu hawa nataka sasa niwakomeshe. Siku moja akatuma nguvu zake za giza, akatuma nguvu za giza. Tukiwa tumelala usiku, nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho kwamba kuna watu wanakuja, amebeba kitu mkononi mwake, amekuja usawa wa dirisha.
Na mimi wakati huo kwa nguvu za Roho Mtakatifu nikamwambia mke wangu tuinuke. Tukainuka. Tulipoinuka tukakaa pembeni namna hii, yale majini na mapepo yakatupwa kwenye kitanda. Shoo! Nikaona kama moto umeunguza mahali pale. Baadaye nikashtuka, na niliposhtuka nikajikuta niko naomba. Nikasema kitu gani kimetokea mahali hapa? Asubuhi kabisa saa 12, hata kabla watu hawajaamka, akaja maeneo yale na kuja kusikilizia wako hai au wameshakufa. Sasa tulipoamka asubuhi, nikashangaa, nyinyi bado mko hai? Ni wazima wote? Kaambia sisi wazima bibi, kwani kuna nini? Nyinyi ni wazima kabisa wote? Kaambia wote, yani hakuna hata mafua, hata homa hakuna. Siku moja tulikuwa tunapita, anasema nyinyi wachawi sana, mpaka watoto wenu nyie ni vigagula, nyinyi ni wachawi sana. Kaambia bibi, sisi tuko ndani ya Yesu, bora wewe uokoke, hautuwezi. Haleluya, haleluya, hautuwezi. Tuna nguvu inayotulinda sisi. Haleluya. Hatuna irizi, hatutegemei irizi, hatuendi kwa waganga wa kienyeji, wala hatuna matambiko. Tuna nguvu, tumemwamini Yesu, tuna nguvu. Biblia inasema katika Petro kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya, tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Funua Biblia yako katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza sura ya 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Tunaendelea mahali pale.
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha.
Amen. Amen. Amen.